Waswahili huwa wanasema ya kwamba imani inaponya. Wengi wetu tulipokuwa watoto tulikuwa tukiambiwa mengi kuhusu mdudu huyu anayefahamika kwa jina la vunja chungu. Wengine humuita kivunja chungu na kwa Kiingereza huitwa mantis. Tuliambiwa kuwa ukimuua tu mdudu huyu basi mikono yako itakuwa legelege na ukibeba kitu utakuwa ukikiangusha mara kwa mara. Imani hizo ni kweli ama sio kweli? Twende tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii tuweze kumfahamu vyema mdudu huyu na maajabu yake, kwa sababu ana uwezo wa kumla nyoka, mjusi, vyura pamoja na ndege. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Sasa tuanze. Vunja chungu ni mdudu wa jamii ya panzi, lakini ana sifa nyingi zinazoweza kumtofautisha na panzi, kwa sababu vunja chungu huwa ana kichwa kikubwa ambacho kina uwezo wa kuzunguka nyuzi 180. Licha ya kuwa na kichwa kikubwa, lakini pia ana macho makubwa yaliyotokeza kwa nje, na mdudu huyu ana miguu miwili ya mbele mikubwa kweli kweli inayomsaidia kuweza kukamata mawindo yake kikamilifu. Vunja chungu ni wadudu waliogawanyika katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni vunja chungu wanaokula majani kama panzi, lakini pia kundi la pili ni wale vunja chungu ambao wanakula nyama. Hivyo basi, kama ambavyo wapo katika aina mbili, lakini pia katika rangi, wapo wa rangi tofauti tofauti, wapo wa kijani, wapo wenye rangi ya majani iliyokauka, lakini pia wapo wa aina tofauti tofauti. Moja ya sifa ya vunja chungu ni kujiamini kupitiliza, kitu ambacho kinapelekea aweze kupambana hata na viumbe vikubwa zaidi yake. Inakumbukwa tu hapo awali nilikwambia ya kwamba ana uwezo mkubwa wa kumla hata nyoka. Na kumbuka ya kwamba nyoka unakuta ana umbo kubwa kuliko hata yeye vunja chungu, lakini kwa ujasiri wake anaweza akamuua nyoka na kumla vizuri kweli kweli. Miongoni mwa vyakula ambavyo wanakula vunja chungu, wale vunja chungu ambao wanakula majani, lakini pia wale ambao wanakula nyama hula vipepeo, nyuki, nyoka, vyura, mijusi pamoja na ndege ambao wanapaa. Hivyo ndivyo vyakula ambavyo hula vunja chungu. Najua kuna swali unajiuliza, mdudu huyu mdogo ana uwezo gani wa kuweza kumkamata nyoka, mjusi ama chura na kuweza kumla? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii ni uwezo gani ambao hutumia ama ni silaha gani ambayo hutumia kuweza kumkamata nyoka na kuweza kumfanya kama kitoweo. Ikumbukwe tu ya kwamba vunja chungu yeye huwa hali mizoga, kwa maana kwamba huwa hali nyoka aliyekufa, anamuua yeye mwenyewe ndiyo anaanza kumla. Swali la jibu lako ni hili: vunja chungu huwa ana miguu yake ya mbele mikubwa kweli kweli, na kama ambavyo unaitazama miguu hiyo ya mbele ina miba mikubwa kweli kweli, na hiyo ndiyo humsaidia yeye kuweza kukamata mawindo pindi ambapo analinyemelea windo na kuweza kulikaribia, basi hurusha miguu yake ya mbele na kukamata windo lake na kisha kuweza kulibana vilivyo. Kwa sababu ana nguvu sana, basi windo hilo hufurukuta, lakini haliwezi kutoka katika miguu yake ya mbele ya vunja chungu. Kisha anaanza kulila papo hapo wakati windo hilo bado lina uhai. Hivyo ndivyo hufanya vunja chungu. Kwa hivyo nyoka akiingia katika 18 za vunja chungu huliwa vizuri bila fujo ya aina yoyote ile. Lakini pia vyura wakiingia katika 18 za vunja chungu huliwa vizuri bila fujo, bila kusahau ndege na viumbe wengine wanaofanana na hao. Mdudu huyu vunja chungu huwa haishiwi maajabu, sababu hata katika kuzaliwa kwao, pindi dume likimaliza kumpanda jike, basi jike hulitafuna dume kichwa chake na kisha dume lile hufa papo hapo. Na mara kadha wa kadha vunja chungu amekuwa akitumika katika mambo ya kiimani, hasa katika nchi za bara la Afrika. Miongoni mwa imani ambazo zinaaminika katika jamii Ni kuwa pale ambapo mwanamke mjamzito anakutana na vunja chungu mkubwa kweli kweli, basi atambue ya kwamba atazaa mtoto wa kike. Lakini pindi ambapo inakuwa kinyume, kwa maana ya kwamba mwanamke mjamzito akikutana na vunja chungu mwembamba na mdogo, basi atambue ya kwamba atazaa mtoto wa kiume. Hiyo ni miongoni mwa imani kubwa kweli kweli ambayo watu wengi wanayo kuhusiana na vunja chungu. Lakini pia imani nyingine inaelezwa ya kwamba pindi ambapo utakutana na mdudu huyu aina ya vunja chungu katika sehemu yoyote ile, iwe ndani, barabarani ama msituni, basi hautakiwi kumbuguza ama kumsumbua kwa aina yoyote ile, kwa sababu ikitokea ukafanya hivyo, basi maisha yako yatakuwa ni ya shida kweli kweli, na kupata matatizo kwako ni kugusa tu. Ndipo pindi ambapo utasikia kwamba mtu alitoka nyumbani mzima, kafika kule kapata ajali kafariki, ama anaenda kufukuzia mchongo na mchongo usiweze kukamilika. Yote hayo ni kutokana na kuweza kumdhuru mdudu huyu. Lakini pia imani zingine zinaeleza ya kwamba ukimuona tu mdudu huyu, basi kuna mambo mazuri yanakuja mbele yako. Kwa hivyo hutakiwi kumdhuru mdudu huyu kwa aina yoyote ile, kwa sababu ni miongoni mwa mdudu ambaye ana nyota nzuri, na wataalamu wanasema ya kwamba anatabiri mambo ambayo yanakuja mbele, tena yale mambo mazuri pindi ambapo hujaweza kumdhuru mdudu huyu kwa aina yoyote ile. Huyu ndio vunja chungu. Najua ulikuwa ukisikia mengi kweli kweli kuhusu maajabu ya mdudu huyu ambaye kimsingi nyoka akimwona vunja chungu anatafuta njia yake, anakimbia kusikojulikana, ndege, vyura na wengineo. Lakini kuna baadhi ya watu wanaofahamu wale vunja chungu wadogo ambao wanakula tu manyasi. Lakini pia nimekuambia wapo aina mbili, kuna wale wanaokula manyasi na wanaokula nyama, tena sio nyama mzoga, wanawinda wenyewe kisha wanakula. Hao ndio vunja chungu. Mtazamaji wa Best TV, pengine katika familia miaka ya nyuma ulishawahi kuambiwa kuhusiana na mdudu huyu. Je, wewe uliweza kuambiwa kitu gani kuhusiana na imani zinazotokana na mdudu huyu? Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, wewe ulipewa imani ipi kuhusiana na mdudu huyu vunja chungu, ama wazungu muita mantis? Andika hapo katika sehemu ya comments. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV, ambapo tunaziweka kila siku. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.